Hata mapepo yatoke bado wewe kesho utalia.
Mapepo yenyewe mengi bili,
Hata wengine washuhudie wewe kesho utalia.
ushuhuda wenyewe mwingi wa kupanga.
Hata ukipata bado vina upupu, kwa sababu Mungu halisi hawezi kumpa raha mwenye dhambi. Kwa mwenye dhambi kesho atalia, hata atabiriwe mema kesho atalia, hata ombewe na nabii mkuu atalia, avunjiwe laana kesho atalia, anyweshwe maji kesho atalia, apakwe mafuta kesho atalia. Kwa mwenye dhambi kesho ni kilio. Alafu mnaanza kujidai mmeshtuka, mwenye ritoro mwe na nabii mwenyewe ameenda kwa Mungu. Au mwingine, why me Lord, why me? Kwa nini ananikuta mimi tu? Tashanga iliyoleta kilio nyumbani mwako. Usilaumu mutu, ni dhambi iliyokuharibia siku, wala sio mtu huyo. Ni dhambi iliyokuacha mnyonge, wala sio vyuma vimekaza, ni moyo wako umekaza. Kama iko kwako, basi iko kwa yule yule aliyekufa. Usitafute mchawi, usiue wazee, na wewe utazeeka, na ukiua kwa upanga utakufa kwa huo. Sio Mungu aliyeleta huzuni hiyo, ni dhambi. Mnadanganywa kwamba Mungu amempenda zaidi, na kumbe ni dhambi imempenda zaidi. Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekujia na title isemayo chochote unachokifanya leo ndiyo huzuni yako ya kesho. Nami najaribu kuonesha huzuni yangu na majuto yangu kwa ajili ya maisha ambayo niliyoyaishi siku za nyuma, yaani miaka ambayo nilikuwa bado sijaupokea wokovu, jinsi inavyo ni affect na kunipea wakati mgumu kwa sasa kuendelea forward. Lakini si kana kwamba nimestuck, ila inatakiwa ama inanilazimu nitumie nguvu ya ziada kuendeleza maisha na kujaribu kutoboa kwa namna inavyostahili. Sijasema haya kwa sababu nakuja nilenge sapoti kutoka kwa yeyote. Kwanza ndo kabisa sitaki chochote kutoka kwa yeyote, kwa sababu makosa niliyafanya mimi na inatakiwa suluhisho nijaribu kuitafuta mimi ili nijue hatari gani iliyopo katika kufanya makosa kadha wa kadha baadaye. Makosa kadha wa kadha kwenye maisha haya yasije yakaleta madhara baadaye. Kwa nini nimeamua kuongea title hii? Nimeona ugumu uliopo, na wengi wenu mkifikia hapa tulipofikia, wengine mwaweza mkafikiri kujinyonga ama kujiua, ama mkafikiri sasa kuishi maisha ya hovyo na kuacha kabisa wokovu, mkidai ya kwamba Mungu hajawaona. Iko hivi, naleta haya kwa sababu sijataka uje uingie kwenye huzuni kama mimi nilivyo kwenye huzuni, kwa sababu sijataka uje ubaki na makovu kama mimi nilivyobaki na kovu. Sijataka uje ubaki na dosari nyingi mitaani kama mimi nilivyobaki na dosari nyingi mitaani. Skendo nyingi zipo mitaani kwa ajili yangu, ila zaidi ya yote hapa najaribu kupambana, kujaribu kuzifuta kwa namna na hali ambavyo niliweza kuharibu vingi. Najua kwa kadri itakavyokuchukua muda kuitubu dhambi, ndivyo itakayekuwa ngumu zaidi kuja kuitubu baadaye. Ninaongea haya kwa sababu sitaki na wewe uje pia uingie kwenye huzuni. Leo nitasoma tu andiko moja ambalo utakalosimama nalo, lakini nitaomba pia nitasoma labda maandiko mengine mengine, lakini ninahisi hayatakuwa mengi zaidi. Nikusomee kitabu hiki kabla sijaingia kwa maelezo kuhusiana na title yetu. Wagalatia,
Napokea, napokea, napokea. Na hapo hapo akishaona
msome wa Galatia sura yake ni ya 6
kikapu, yeye anachukua vya macho kwa macho,
na mstari wa 7
hatimaye wanakwenda na vimini vyao.
Wagalatia 6:7 hadi ngapi hapa?
Hatimaye wanashona visuruali vyao, kwenye simu zao kumejaa meseji za uzinzi. Mwanangu umetapeliwa, brother, na usomi wako umeibiwa. Hakuna taarifa njema kwa mwenye dhambi, hakuna kesho nzuri kwa mwenye dhambi.
Wagalatia sura yake ya 6 mstari ni wa 7 hadi 8.
Hata mtu maluke juu bado wewe kesho utalia, hata mapepo yatoke bado wewe kesho utalia.
Anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Wengine washuhudie wewe wenye wivu wa hakukipata kwa sababu
Maana yeyote apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
dhambi. Kwa mwenye dhambi kesho hata atabiriwe atalia, hata ombewe na nabii mkuu atalia, avunjiwe na kesho atalia, anyweshwe maji kesho atalia, apakwe mafuta kesho atalia.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Kwa mwenye dhambi kesho ni
Nimsome Galatia huyu huyu
alafu mnaanza kujidai mmeshtuka.
5:17.
Mwenyewe ameenda kwa Mungu au mwingine, why me Lord, why me?
Anasema, kwa sababu mwili utamani ushindane na roho, na roho ushindana na mwili.
Iliyoleta kilio kinywani mwako
Kwa maana hizi zinapingana, hata
ni dhambi
hamwezi kufanya mnavyotaka.
wala sio mtu
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
iliyokuacha mnyonge,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
ni moyo wako umekaza kama iko kwako, basi iko kwa yule yule aliyekuumba. Usitafute mchawi, usiue wazee na wewe utazeeka, upanga utakufa kwa huo.
Katika hayo nimewaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatorithi ufalme wa Mungu.
Sio Mungu aliyeleta huzuni hiyo, kwamba Mungu amekupenda zaidi, na kumbe ni dhambi
Nilisoma ili andiko kwa sababu nijaribu kuweka mwanga na namna ambayo mimi mwenyewe nilivyoweza kutembelea kwenye njia nyingi, lakini mwisho wake zimekuja zinaniwekea wakati mgumu mbele. Inafika mahali shetani huyo huyo ambaye alikwambia utende kitu siku za nyuma anakwambia sasa hapa ninaenda kukuchinja. Swali ambalo naomba tujiulize ni hili: kwa nini mtu anapotenda dhambi ama kosa, anapoambiwa bwana, hiki unachokitenda ni dhambi ama ni kosa, kwa nini mtu huyo anakuwa hakubali kiwepesi?
Watie chezea dhambi, umechezea moto.
Asili ya dhambi ni hii:
Ona ulivyonyonyoka nywele sasa,
mtu anapokuwa anaitenda kosa ama dhambi, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, dhambi inakuwa haina asili ya kujionyesha kana kwamba hiyo ni mbaya, lakini inakuonyesha kana kwamba inakusaidia kwa wakati ambao unaofanya hilo swala,
dhambi imekuseti.
lakini inakuwa inakuwekea pia akiba ya kilio chako kikubwa baadaye.
Ulisema dhambi kupanga,
Mimi tulioishi nao pale Sene, nilikuwa mmoja kati ya vijana ambao nilikuwa nikifanya kazi sana.
tusema wajinga, pendo
Nilikuwa nafyatua tafari, nilikuwa naenda na kaka zangu kukata mianzi. Wakati huo bado nika kijana kijana sana, ila nilikuwa naenda huko kukata mianzi.
mateso nayo, anavuna
Nilikuwa nakata nyasi mizigo zaidi ya 10 kwa siku, 12.
mavuno yako,
Kati ya kundi ambalo tulikuwa tunaenda kukata nyasi, wenzangu wote wanaweza kukata 5, mimi nikapiga 12.
wengine ndiyo mateso
Lakini pia kulikuwa na mtu mwingine ambaye pia alikuwa anajitahidi kuta anafika 8, 9. Tunakata, nikinyanyua nyasi nakata mizigo, sio nyasi tu, mizigo tule kwa watoto, nyasi tu mzigo fulani unafungwa kwa staili fulani, mizigo miwili naweka kichwani na kuja naleta. Nikipata baiskeli naifunga 3 ama 4 kwenye baiskeli naleta.
tulikupenda, mateso yamekupenda zaidi, kupenda kaburi
Nilifyatua tafari. Nilifyatua tafari sana. Wanajua kuna wazee kadha wa kadha ambao niliwauzia tafari. Nilizifyatua hizo tafari, nililima shamba za watu kwa sababu nililelewa na mama, kwa hiyo ilibidi ni fight kwa sababu ya kujaribu kuyafanya maisha yaende. Yaani kwa kadri anavyopambana kututafutia chakula, basi tusimsumbue pia kwa habari ya viatu na mavazi, tununue tu hivyo kwa sisi wenyewe. Niliishi maisha hayo, nilijaribu kuuza karanga, karbonate na vitu kadha wa kadha.
lakini unapumua,
Kwa nini ninaongea haya? Najaribu kuonesha maisha yangu yaliyopita.
umependeza,
Nilijaribu kupambana kwa sababu niweze kusababisha maisha yanaenda. Hapo ni Afrika ninapokuambia. Zaidi ya yote nikajifundisha hadi ufundi wa kujenga nyumba, nikawa ninajengeana nyumba. Kuezeka nyasi nilikuwa naezeka, na kazi zingine zote ambazo zilikuwa hii nalipa, ninakwenda kuifanya hiyo. Nilifanya hayo, na kama ni kanisani nilikuwa pia naenda najenga, tunafanya kazi hizo za ufundi. Kama ni kusaidia mafundi tunasaidia, maana mimi nilijua kujenga kwa kuangalia angalia mafundi jinsi wanavyofanya. Sikuwahi kuwekwa mahali na mtu kwamba sasa hivi nimeanza kukufundisha. Niliona tu haswa mimi nilianza kujenga vile vya katikati, inawekwa kamba hivi inanyooka, na anajenga pembe mbili, inawekwa kamba hapa, mimi naanza tu kupanga ile kitu hivi. Zaidi ya hapo nikaja Marekani. Nilipokuja Marekani maisha yaliendelea kuwa vizuri, nilianza kutumika kazi ya kwanza, nikatoka nikaenda shule. Shuleni nikawa mdhambi sana, nikaanza kutenda dhambi sana, na baada ya hapo nikawa ni mbishi kwa namna moja ama nyingine. Ndio shetani akaja akaniweka na dosari la mkononi. Mkono wangu unaweza ukatumika kazi, lakini sio kazi ngumu, sio kazi ambayo naweza nikahisi hii ninatumika kwa sababu nina lengo fulani. Zaidi ya yote, wakati wowote uwaga nina uhakika naweza nikafukuzwa kazini popote kwa sababu ya udhaifu wa mkono, kwa sababu hakuna kila supervisor atakayekwambia sijui hili sijui, kila wakati unamtolea ripoti, mimi mkono unafanya hivi, atakwambia basi wewe nenda utulie nyumbani. Nataka niongee dhambi ilivyo na uwezo wa kujifanya kwamba inakusaidia, lakini baadaye inakuja inakuingiza katika madhara makubwa. Leo kuna vitu ambavyo ninalipa mimi, nina vitu nalipa karibia kila mwezi, natoa kitu cha kama dala kama 2,000 kama 1,700 kwa ajili ya kulipa mabill. Nalipa pesa hiyo kwa kila mwezi. Sasa niambie income yangu ni ya ngapi? Lakini swali la kujiuliza ni hili: kwa nini linikute wakati huu? Inakuwa wakati nashindwa hata kusaidia watu kwa sababu ya mambo yanayonitenga mimi. Najua wajibu wangu kama mtumishi ni kusaidia watu, lakini kwa vile shetani alijua hii destiny kwamba nitafika hapa, alitakiwa aweke vipingamizi ambavyo vitaweka uzito wa mimi kufanya vitu fulani wakati nitakapofika wakati sahihi wa kufanya vitu. Naomba nikuepushie na haya. Unajua mimi labda yalinikuta ya kunizuia kwa upande wa kazi, labda na wewe yatakukuta kwa upande wa ndoa na upande mwingine. Ninataka nikwambie, hakuna linalomkuta mtu kwa bahati mbaya. Yote yanayotukuta ni malipo ya dhambi tulizozifanya jana. Yaani ni watu wachache sana ambao wanakutwa na vitu kwa bahati mbaya, na hao wengine utakuta yamewakuta kwa sababu labda baba yake aliwahi kufanya kitu, ndugu zake fulani waliwahi kufanya kitu, kwa hiyo vimemnasa yeye. Lakini kiasili kabisa hakuna baya linalomkuta mwanadamu kama hakuna ubaya naye pia ambao aliutanguliza mbele. Kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake, lakini pia apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mimi ninajua nilipanda mema, nilipanda mabaya siku za nyuma. Nilipanda mabaya mengi, nikawa ni mtu ambaye ninaishi maisha ya ovyo sana. Leo hii na utumishi wote nilio nao, bado nafikaga mahali nasimama nasema mimi hivi ni mtumishi kwa kweli? Kama ni kuomba ninaomba, kama ni kuhubiri nahubiri, kama ni wema ninajitahidi, lakini mbona ubaya huu, mbona kama ni mkubwa sana? Ndugu, nakuomba moja kati ya kitu ambacho ukiepuke sana kwenye maisha yako ni wakati unapotenda dhambi ama uovu na unajiona kwamba unafanya vitu vilivyo sahihi. Dhambi haina asili ya kumhukumu mtu anapoitenda. Dhambi ina asili ya kumuonesha mtu ya kwamba huu ndio mfumo wa maisha uliotakiwa kuishi wakati unapoitenda. Lakini destination ambayo unafaa uwepo, ama mahali ambapo sasa ulitakiwa sasa upate kitu fulani ama ufanye sasa vitu fulani vya kuwasaidia watu, hapo ndipo sasa inaanza sasa kutokeza matokeo ya kukufanya urudi nyuma. Mimi nikwambie tu, nabili kama 50 na ngapi? 53 kama na 4 kama 57 hivi ya dala ambao ninalipa kwa watu wa ndege waliokuwaga kunichukua, na hapo walinisamea kama laki ngapi sijui hata idadi yenyewe ya dala ambazo nitakiwa nilipe hospitalini. Treatment ya mkono ilikuwa ukatwe, lakini walitumia ufundi wa hali ya juu. Mpaka hapo neema ya Mungu pia ikawa pamoja nao, mkono ukawa umepona. Ila shetani hakutaka tu, kwa sababu we imagine mkono ungekatwa leo ningekuwa na mkono mmoja, kazi ningeifanyeje? Of course ningefanya, lakini ningekuwa kwa udhaifu sana. Lakini Mungu amesaidia. Shetani ameona hata pamoja na Mungu kusaidia katika hapa, bado mkono hautatumika asilimia zote. Nataka niongee nini hapa? Dhambi unayoifanya leo, dhambi unayoifanya leo, tegemea tu itasababisha chochote kikukute kesho. Usije ukajiona kwamba unaingia kwenye ndoa haukawi kwenye ndoa. Ushachikachika mara ngapi? Naambiaga watu, usije ukaona umeolewa umeachika eti kwa sababu wamekuloga na bibi yako, wamekuloga na babu yako. Kuna makosa uliyoyafanya, kuna vitu ambavyo ulifanya ambavyo shetani alikuonesha zaidi ya kwamba hapa ni vyema wanavyovifanya, kumbe ni mtego tu anaojaribu kuutumia ili ukunase kesho. Ndugu, leo unalewa, unajiona kwamba wewe hakuna mwingine wa kukushauri. Leo unazini, hakuna mwingine wa kukushauri. Nikwambie kitu kimoja, secret ya vijana wengi ambao wanakaa kwenye ndoa hawapati watoto. Sijasema wote wanaweza kawa kwenye tatizo hili, lakini nina uhakika wengi ni kwa sababu wengi walicheza sana michezo ya pornography na kujichua. Haswa mabinti wengine wengi ambao wanaingia kwenye ndoa hawapati watoto mapema ni kwa sababu wengi wao waliharibu mimba. Nirudie hili kwa nyie ambao naomba mnielewe. Vijana wengi ambao wanaingia kwenye ndoa miaka miwili, mitatu, minne na kwenda juu bila kupata mtoto, endapo tu ramani zao zilikuwa za mtoto. Kuna wengine ambao wanaweza kuingia kwenye ndoa wenyewe ramani yao sio mtoto, wanataka kwanza wajenge kwanza maisha, waujenge kwanza mwili wa Kristo. Au si wajadili, wanajadili au wanaoingia kwenye ndoa kwa mbinu za umalaya malaya. Wengi wao walicheza sana video za ngono, wakajichua sana. Na pili, kwa upande wa mabinti, wengi wao walitoa pia ujauzito, alafu baadaye shetani anakuja na kupiga kwenye eneo hilo. Kiasili shetani hakupigi wakati ambapo wewe unafikiri kwamba anaweza akakupiga. Shetani anakupiga kwa wakati ambao unaona sasa hapa ndio unakwenda sasa kufanya sasa ulichokuwa sana nataka. Mimi mengi ambayo nakutana nayo ni uovu wangu ambao niliutenda. Ndio maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anza kutenda wema leo. Anza kuishi maisha ambayo utakuwa ni faraja kwa wengine leo hii, sio kesho, leo. Ili kesho sije kuwa na majuto, mtu wa Mungu. Kesho yoyote ambayo umeiandaa na leo mbaya, yani leo ya dhambi dhambi, ujue kesho haitakuja kuwa nzuri. Kwa sababu
Alafu mnaanza kujidai mmeshtuka.
mti yani unatoa matunda unaotokana na ule mti wenyewe. Haiwezekani mwembe ukatoe mpera. Kwa hiyo unapotenda mabaya leo, usije ukatarajia kwamba mema yanakujia kesho. Ndio maana wengine hapa kwa mabaya mengi tuliyoyatenda jana yanatusababishia mabaya mengi leo. Lakini sasa tunajitahidi hapa tulipo tutende mema mengi leo ili kesho iwe nzuri. Tenda wema, utakuwa na mema kesho. Ukitenda mabaya, tarajia mabaya kesho. Neema ya Kristo iwe nawe popote ulipoisikia sauti hii. Huzunika pamoja nami, lia pamoja nami. Lakini ninakuonesha kilio hiki, ninakuonesha huzuni hii. Kuna vingi ambavyo tunataka tuvifanye, lakini tunajikuta haiwezekani, haswa kwenye miji hii, kwa sababu ya maisha tuliyoyaishi ya hovyo. Usitaki kuwa kama mimi, uwe kama mimi ninavyoyaandaa sasa. Usitaki kuwa mimi niliyefanya upumbavu mwingi jana. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.